Zungumza wanasema mimi kichaa. Sawa, niwaambie jeshi la polisi, mimi sio kichaa, hilo la kwanza, lakini nimeziona hizi siasa za tuzungumzie mambo ya msingi kulijenga taifa, si mnanielewa? Sio kuchafua watu. Tumekuja kuijenga Tanzania moja, si mnanielewa? Na ripoti wenye viti wa mitaa mafisadi wanasema mimi kichaa, si mnanipata? Tunataka Tanzania ya weledi, sio yenye chenga chenga nyingi. Kero yangu ya kwanza ni upotevu wa watoto hapa Makambako au utekaji wa watoto. Yaani hapa nyewe wananchi mnajua, unakuta gari moja na watoto watano, sita, hapa anaendesha mtu mmoja. Sasa hatujui hawa ni watoto wake au ameiba. Sawa, hilo subiri. Hilo la kwanza. Sawa, ninaomba jeshi la polisi na wananchi tuwe makini kulinda familia, watoto wetu wanapotea. Nimewahoja hapa kina dada karibia watatu, watoto sio wa kwao. Kwa hilo la kwanza. La pili, kero ya maji. Hapa Makambako tunakaa mpaka wiki mbili maji hakuna, hayatoki, na meneja wa maji yupo, wafanyakazi wa maji wapo, tatizo nini? Si mnanielewa? Hiyo kero ya tatu. Kero ya nne, michango kwenye Wizara ya Elimu. Kila kitu tunachangia. Leo bunge amesema mama ametoa mabii na mabii, lakini huko mtaani michango kila siku. Tunajenga sekondari, shule ya msingi, sijui tunajenga kituo cha afya. Tuna Tanzania ipi? Sawa, viongozi wanasema hili, mkuu kule Mheshimiwa Rais anasema hili, Japipo anasema hili, mwenyekiti wa mtaa anasema hili, kwamba michango inaendelea, serikali haina fedha, tuendelee kuchangia, tuna ujenzi wa sekondari kibao. Kwa wananchi tunaumia, tuwe wa kweli, tuzungumze ukweli.
Mkurugenzi, hebu njoo.
Hilo nimezungumzia swala la michango. Swala lingine mtusaidie swala la umeme.
Hebu sasa nisaidie kitu kimoja kabla ya kwenda. Kwenye michango ni shule ipi ambayo mmeambiwa mchangie?
Hapa shule zote hizo wanachukua michango na wanatangaza hata makaburini kwamba tuna ujenzi wa sekondari. Kwa mfano tuna ujenzi wa sekondari ya Mji Mwema pale. Makamu wa Rais alikuja hapa alizungumza, lakini kule msibani tasikia tuna ujenzi wa nini? Wa sekondari, inatakiwa mchango. Alafu kuna ujenzi wa ofisi za serikali ya mtaa tunachangia wananchi. Je, hakuna bajeti ya serikali?
Tuende kwenye umeme kwanza.
Nazungumzia pia umeme. Mimi nimeishi pia mtaa wa Muungano pale, sawa. Umeme unawekwa vituo vile vikuu, kwa mfano kwenye stendi kuu pale wanaweka umeme, pembezoni hakuna umeme. Si mnanielewa? Umeme wa REA mimi nilijua ninavyoishi pale kote kunakuwa na umeme, hakuna nguzo, hakuna umeme, tunaupata sehemu chache chache.
Kero ya mwisho.
Kero ya mwisho mimi nizungumzie moja. Hapa kuna watu wameleta siasa za uzushi. Mimi ninapozungumza wanasema mimi kichaa. Sawa, niwaambie jeshi la polisi, mimi sio kichaa, hilo la kwanza, lakini nimeziona hizi siasa. Tuzungumzie mambo ya msingi kulijenga taifa, si mnanielewa? Sio kuchafua watu. Tumekuja kuijenga Tanzania moja, si mnanielewa? Na ripoti wenye viti wa mitaa mafisadi wanasema mimi kichaa, si mnanipata? Tunataka Tanzania ya weledi, sio yenye chenga chenga nyingi. Mimi naishia hapo.
Mtaa gani kwenye ufisadi?
Nataja mtaa mojawapo, mtaa wa Muungano. Huu unapatikana kata ya Mkena. Mwenyekiti huyu anaitwa Amenge Mteleke, anachukua faini hata za uongo. Mwizi kweli kweli huyu jamaa. Naomba serikali ishughulikie haraka. Sawa, wakapeleleze, kuna ujenzi wa shule pale. Wanaiba michango ile tumelipa mpaka tunachoka. Kuna mchango ulitolewa hapa, kuna fedha ilitolewa na halmashauri ya kujenga vyoo vya walimu, lakini tulichangia wananchi. Hela ile yote kaeka mfukoni. Si unanipata? Kwa mitaa mbalimbali kama kuna wenyeviti wa mitaa wanaiba, tunaomba mkuu wa mkoa tusaidie kuangalia huko. Mimi naishia hapo.
Kusema wewe ni kichaa ni aina gani, wasamehe bure. Tuko mwisho wa mwaka, wape msamaha. Sisi viongozi tunamsikiliza, ngoja tumsikilize mkurugenzi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.